Hii ni Silas TV Online. Fahamu kuhusu viumbe wa ajabu watakaokuja kutawala dunia na wenye akili nyingi kuliko mwanadamu. Kwa zaidi ya miaka 65 sasa, dunia inaamini kuwa serikali ya Marekani inaficha viumbe wa kutisha katika eneo liitwalo Area 51, viumbe wanaotoka nje ya dunia, viumbe wenye akili nyingi watakaosaidia kuifanya Marekani kuwa na teknolojia ya hali ya juu na nguvu za kiuchumi. Viumbe hawa wanaitwa Aliens. Hii sasa inataka kuzua janga zito huko Marekani siku chache zijazo. Januari 11 mwaka 2019, katika mtandao wa Facebook wa Marekani zaidi ya milioni 1.5 walitangaza kuungana na kuanzisha mpango kuvamia kambi jeshi la anga la Marekani ambao ipo ndani ya eneo hilo la Area 51. Maandamano hayo ya mamilioni ya Wamarekani kuivamia kambi ya jeshi huko Area 51 yanatokana na imani ya muda mrefu kuwa katika kambi hiyo ya jeshi na serikali yao inafanya kazi na viumbe vya ajabu vitokavyo nje ya dunia yetu. Ni viumbe wanaofanana kimuonekano na mwanadamu, lakini wenye uwezo mkubwa zaidi wa akili na maarifa makubwa zaidi ya teknolojia. Basi katika mitandao ya kijamii hasa Facebook, hadi leo Wamarekani wanaendelea kukusanyana wakijipanga kuvamia eneo la Area 51 ili kwenda kujionea kweli juu ya uwepo wa viumbe vya ajabu wanaofichwa huko na kufanya kazi kwa siri. Huu mpango wa Wamarekani wanaotaka kuvamia Area 51 ili kuwaona hayo majini yanayoshirikiana serikali kwa jeshi lao linalojulikana kwa jina la Storm Area 51, they can't stop all of us. Na siku waliopanga kutimiza maandamano hayo ni Septemba 20 mwaka wa 2023. Watafanya uvamizi huo usiku wa manane ifikapo saa 9 za usiku. Msemaji wa jeshi la anga la Marekani Laulama Andrew ametoa tamko kuwa Area 51 ni kambi la jeshi linalotumika kwa mazoezi ya majaribio ya ndege na silaha zingine za kivita, na uvamizi unaopangwa kufanywa na Wamarekani katika kambi ya Area 51 utalazimisha jeshi kutumia nguvu na hata ikiwezekana kumwaga damu ili kulinda kambi hiyo. Huu mkasa unaendelea hivi sasa huko Marekani unarudisha mawazo kabisa ya hadithi hii ya miaka ya 1950. Miaka hiyo ndio ilianzishwa kambi ya jeshi katika eneo la Area 51. Lakini kuna tafiti nyingine za kisayansi zinafanywa katika eneo la Area 51, ila hizo tafiti na vyote vinavyofanyika huko Area 51 zimebaki kuwa siri nzito sana ambayo zinatunzwa na serikali ya Marekani na jeshi lake. Na hata pia eneo lenyewe la Area 51 kwa miaka mingi sasa serikali ya Marekani ilikuwa inakataa kukiri kuwa eneo hilo lipo kweli, na hata kwenye ramani ya dunia ya Google eneo la Area 51 limeanza kuonekana picha zake kuanzia mwaka wa 2018, wakati eneo hilo limekuwepo tangu mwaka wa 1950. Kwa nini? Serikali ya Marekani na jeshi la Marekani wamekuwa wakificha sana ilo eneo linaloitwa Area 51. Ni kwa nini? Wafanyakazi na familia zao hawachangamani na watu wa nje wa eneo hilo. Tunajiuliza, ni kwa nini mtu yeyote yule haruhusiwi kabisa kuingia ndani ya kambi ya Area 51 tofauti na ilivyo na kambi zingine za jeshi? Area 51 imezungukwa na ulinzi mzito masaa 24. Kamera zimefungwa kila kona kuzunguka eneo hilo na askari wamesambaa juu ya milima unaozunguka eneo la Area 51 wakiwa na silaha zao nzito za moto, wakihakikisha hakuna mtu yeyote anayekaribia eneo hilo. Je, ni kweli huko Area 51 wanafichwa viumbe vya Aries, viumbe vya ajabu wanaotoka nje ya dunia, viumbe wenye akili na maarifa makubwa ya teknolojia wanaoisaidia Marekani kuwa taifa lenye nguvu na ushawishi zaidi duniani? Hilo eneo wengine wanajua watasema kuwa viumbe kama Aries hawawezi kuwepo, ni hadithi tu za kufikirika tu.
Lakini fahamu kuwa wanasayansi wote wakubwa duniani wanaamini juu ya uwezekano wa kuwepo kwa viumbe hao. Na zipo taasisi kubwa duniani zinazofanya uchunguzi masaa 24 na juu ya hawa viumbe Aliens, na kuna kila dalili viumbe hao wapo, na mara kadhaa wamewahi kuonyesha kila dalili za kuingia ndani ya dunia yetu na kufanya wanavyovijua wao, lakini kutokana na kutuzidi akili imekuwa ngumu sana kuwanasa na kufanya ushahidi wa Aliens kuingia katika dunia hii leo. Hata Silas TV Online ikakusafirisha mpaka kusini mwa jangwa la Nevada utazame Area 51 na tuingie huko kabla ya hawa wa Marekani wanaopanga kufanya maandamano ya kuvamia eneo la 51. Area 51 ni miongoni mwa siri nzito za taifa la Marekani. Kinachofanywa ndani ya kambi ni siri nzito ambayo dunia haijui mpaka kesho, siri iliyotunzwa kwa nguvu zote na kulindwa na jeshi la Marekani kwa miaka 65. Kambi ya Area 51 iko katika jangwa la hatari lililojaa kumbi na ukame, eneo linalozungukwa na milima mikubwa ambayo askari husimama juu yake kulinda mtu asisogelee kabisa kambi yao ya siri. Kuzunguka eneo la Area 51 vimewekwa vibao vya onyo kuwa ukijaribu kuingia eneo hili adhabu yake ni jela miezi 6 na hata kifo wakati wa kuzuiwa kuingia. Na hata barabara inayoelekea Area 51 ni barabara kubwa, lakini haina jina. Na ukiwa katika barabara hiyo utaona kamera na askari walio na silaha za moto na hukaa macho masaa yote, kiasi kwamba mpaka wanajua hadi kombe na sungura wote wanaoishi katika jangwa kuzunguka eneo hilo. Nguvu kubwa inayotumika kulinda eneo hilo ndio inayowafanya watu wazidi kuamini kuwa Area 51 kuna viumbe vya ajabu vinavyotoka nje ya dunia, yani Aliens. Nao viumbe wanafanya kazi kwa kushirikiana na jeshi la Marekani, na kazi hizo ni za siri zinazofanyika huko ndio msingi wa nguvu na mafanikio ya kisayansi kwa Marekani. Serikali ya Marekani ilikula kiapo hata cha kutaja na kukubali kuwa wanamiliki eneo lao la siri liitwalo Area 51, ambalo hata jina lake hakuna anayejua ukweli linatokana na nini. Ni kwa nini paliitwa Area 51? Hajui mtu, hata marais wa Marekani hawawezi kuongelea eneo hilo na hata kutaja jina lake waziwazi mbele za watu. Kwa mara ya kwanza kabisa, Disemba 8 mwaka 2013 ndio Rais Barack Obama alitaja neno Area 51 mbele za watu. Siku hizi serikali ya Marekani inasema kuwa Area 51 ni kambi ya jeshi la anga kwa ajili ya kufanya majaribio za ndege za kivita na silaha zingine za kijeshi. Lakini mwaka wa 1950 watu wanaoishi huko Devon mashambani walidai kuwa waliona vyombo vya ajabu vingi vikiruka juu sana katika anga na hazikuwa ndege za kawaida. Tangu kipindi hicho wakawa wanaamini hizo ndege za hao viumbe zinatoka sayari zingine, na hapo uvumi ukawepo kwamba viumbe hao walianza kusambaa duniani kote. Lakini stori inakanusha na jeshi la Marekani wanasema kuwa hizo zilikuwa ndege zao za kivita zilizotengenezwa na uwezo wa kuruka anga za juu mbali zaidi za ndege za kawaida ili ziwe na uwezo kupitia na kufanya ushushu katika anga ya Urusi kipindi kile cha mwaka wa 1950. Enzi za vita baridi baada ya kuisha kwa vita kuu ya pili ya dunia, misheni hiyo wanadai ilikuwa inaitwa Project U2. Kwa raia wengi wa Marekani na baadhi ya wengine duniani, inaonekana ni hadithi ya kutengenezwa ili kuficha ukweli kuhusu viumbe hao wa Aliens. Julai 8 mwaka wa 1947 huko kusini magharibi mwa Marekani katika jimbo la New Mexico, kilianguka chombo cha ajabu kutoka angani. Kiliangukia kwenye shamba la mkulima mmoja aitwaye Mark Prezzo. Chombo hicho kilifika ardhini, kilipasuka vipande vipande, lakini kilionekana kuwa na umbo la tofauti na chombo chochote cha usafiri ulichowahi kuona duniani. Kilikuwa kinang'aa sana. Watu waliokiona chombo hicho wakasema wanaamini ni miongoni mwa vile vyombo viitwavyo UFO, yani ni vyombo vionekanavyo angani vikiwa havijulikani vinatokea wapi na ndani yake vimebeba nini. Huwa inaaminika kuwa hivyo viumbe kutoka nje ya dunia, yani aliens, ndio usafiri kwa kutumia hivyo vyombo viitwavyo UFO, na huo ukawa ushahidi mmojawapo wa kuwepo kwa viumbe, kwamba viumbe hao huwa wanaingia katika hii dunia yetu. Chombo hicho cha ajabu kilianguka huko Roswell. Kilikuja kuchukuliwa na wanajeshi wa Marekani na hawakusema kitu kuwa kidu bwana hicho ni nini, na ikapita miaka 47 ndio jeshi la Marekani likasema chombo hicho kilikuwa ni kifaa chao ambacho walikitumia kukirusha angani ili kiende kuichunguza Urusi kama ilikuwa ikitengeneza nyuklia, na hiyo ilikuwa ikiitwa mission ya siri ya kivita iliyokuwa ikiitwa Project Mogul. Jeshi la Marekani lilisema hivyo, lakini dunia ikabaki na watu wengi waliokuwa wakiamini kuwa hiyo ni stori ya kutungwa ili kuficha ukweli juu ya viumbe wa ajabu kuingia, wakati dunia bado iko kwenye kizungumkuti kujua, je, ni kweli viumbe hao watokao sayari za mbali, viumbe wa ajabu wanaotisha wenye akili nyingi, eti viumbe hao wanakuja kujenga dunia huku duniani kwetu, tena wanafanya kazi na jeshi la Marekani kwa siri. Mtu mmoja akatoa neno lililozidisha taharuki, na hiyo ilikuwa ni mwaka wa 1989. Kanali mstaafu wa jeshi la Marekani aitwaye Robert Reiser alikuwa akifanya kazi ndani ya kambi ya Area 51, akatoka mbele za watu na kusema, kweli kule Area 51 wapo viumbe wa ajabu na huko kuna tafiti za kisayansi zinaendelea ambazo zinawahusisha viumbe hao watokao nje ya dunia. Kwa vile huyo bwana hakuwa na ushahidi wa picha wala video za kutrend Instagram kama tulivyozoea siku hizi, basi wanasayansi wakasema ni mpuuzi mmoja tu asiyejua anachokisema, hivyo maneno yake yakadharaulika. Lakini huyu ni mtu ambaye amefanya kazi huko Area 51 na kumtaka aje na ushahidi wa picha. Hii ni kuwa na akili za kitoto za kutokujua kuwa katika mishe za siri zinazosimamiwa na serikali ya Marekani huwa kunakuwa na ulinzi mzito ambao unahakikisha hakuna anayeweza kutoka nje na ushahidi mzito kama vile picha ambazo anaweza kwenda kuzivujisha huko nje. Hivyo kama mtu atapata siri za Area 51 ni lazima atakuja na maneno matupu. Na vipi mtu aliyefikia kuwa kanali wa jeshi la Marekani awe hajui anachokisema? Basi kutokana na matukio kama hayo ndio mpaka leo imebaki vichwani mwa watu kuwa huko Area 51 kweli wapo aliens na wanafichwa na serikali ya Marekani na jeshi lake, na kazi wanaoifanya huko Area 51 hao viumbe wanaijua wenyewe. Juni 2019, taasisi iitwayo YouGov ilifanya utafiti kwa raia wa Marekani kama wanaamini kuwa serikali yao inafanya kazi kwa siri na viumbe hao wakaao nje ya dunia waitwao aliens. Na matokeo ya tafiti hiyo inasema zaidi ya nusu raia wa Marekani, yani asilimia 54, wanaamini kuwa jambo hilo ni la kweli. Je, ni kweli aliens wapo kweli huko Marekani? Mara kadhaa yamewahi kutokea matukio ambayo yanatilia ushahidi kuwa viumbe aliens wapo kweli. Kwa mfano, kisa kilichotokea huko magharibi mwa Marekani katika jimbo la Colorado. Kamera za barabarani zilinasa picha ya kiumbe aliens akikatiza barabara. Video ilionyesha kiumbe mwembamba mno kuliko binadamu alivyo. Alikuwa kiumbe mweupe sana zaidi ya chokaa kiasi kwamba anang'aa kama taa. Kiumbe huyo, kama tunavyoona katika picha za Aries. Mwingine naye alikuwa na kichwa kikubwa, alafu mwendo wake ulikuwa ni wa spidi kubwa, wa kimachachari sana, yani kama ndio unakutana naye usiku utatokwa na haja kubwa au haja ndogo hapo hapo, na pia presha itashuka na kifo cha ghafla kinaweza kukukumba. Basi kiumbe hiki kilionekana kikizunguka nyumba ya mwanadada aitwaye Vivian, na kisha alijaribu kufungua milango ya nyumba hiyo. Aliposhindwa akaondoka kuelekea vichakani na kutokomea huko. Na tukio hilo lilitokea mwanzoni mwa mwezi Juni 2019, na lilikuwa ni tukio lililozaa taharuki kwenye mitandao ya kijamii, na ukitazama YouTube utakutana na matukio mengi ya watu wa aina hiyo katika kamera zinazorekodi video na zinaonyesha viumbe wa ajabu ambao wanaaminika kuwa ni Aries. Tarehe 28 mwezi wa 9 2015, majira ya saa 3:04 usiku katika anga za nchi ya Misri, nako kulitokea tukio linalotia ushahidi kuwa viumbe Aries wapo na tena huwa wanaingia na kutoka katika dunia yetu. Usiku vilionekana vinapaa angani kama ndege, lakini vyenyewe vilikuwa na umbo tofauti na ndege. Vilikuwa vya duara na chini yake vina taa tatu zenye mwanga mkali katika kila chombo hicho, ndio huitwa the UFOs, ambazo huaminika ndio ndege wanazozitumia kusafiria hao Aries toka huko kwenye sayari zao na kuja duniani. Hizo ndege zinazoaminika kuwa zilikuwa na Aries ndani yake zilikuwa na uwezo wa ajabu tofauti na ndege za kawaida zenyewe. Zilishuka na kuruka chini chini kabisa, kiasi ukiwa juu ya ghorofa unaziona vizuri kwa ukaribu hizo UFOs, yaani vyombo vya ajabu vinavyojulikana si mara moja vimekuwa vikionekana angani katika nchi na maeneo tofauti tofauti, huku kukiwa hakuna mwenye majibu ya vyombo hivyo vimetokea wapi na aliyemo humo ni nani. Alejandro Lohans ni mwanasayansi kutokea Marekani aliyejikita kufanya tafiti juu ya viumbe hivi vya ajabu. Amekusanya video nyingi na picha nyingi za matukio mbalimbali yanayoashiria uwepo wa ujaji wa Aries duniani. Mfano wa ndege za ajabu kama hizo zilionekana Misri, zimewahi kuonekana pia Bakersfield, California mwaka 2015 kwa miezi mitatu mfululizo. Katika anga ya jiji la California kilionekana chombo cha ajabu kikiwa kimesimama angani mara chache, kikawa kinasogea pole pole. Wengine wakasema chombo hicho eti ni nyota tu, lakini waliamini hizo ni UFOs, yaani ndege zao hao viumbe wa ajabu watokao nje ya dunia yetu. Watu wengi waliamini hivyo sababu ndege hiyo ilikuwa na mwanga wa bluu tofauti na nyota, lakini pia chombo hicho kilikuwa kimeonekana hadi mchana kweupe. Usiku wa Machi 13 mwaka 1997 katika jimbo la Arizona, eneo liitwalo Phoenix, huko lilitokea tukio kubwa zaidi lililoaminisha watu juu ya uwepo wa viumbe hao wa ajabu. Yaani kuanzia usiku wa saa 1:30 mpaka saa 4 usiku angani kulionekana mwanga mkali uliotoka katika taa zilizojipanga katika umbile la pembe tatu. Sasa matukio kama hayo ambayo yanaashiria kuwa kuna viumbe wenye sayansi za kumiliki mpaka ndege na wanaonekana katika anga ya dunia sehemu tofauti tofauti, inafanya dunia izidi kuamini kuwa kuna sayari ambayo ina viumbe wengine wanaoishi huko, na sisi hatuyajui maisha yao, ila wao wanaijua dunia yetu. Na tena mara nyingi watu wanaamini kuwa hao viumbe kwa sababu ya kutuzidi kiteknolojia, maarifa na akili, basi wanaweza kuja kuitawala dunia yetu na wanadamu tukaishi chini ya utawala wao. Je, sayansi inaonaje? Inawezekana kuwepo kwa sayari yenye viumbe wengine? Majibu ni kwamba sayansi inaamini kuwa ziko sayari nyingine tu zina support uhai na maisha kwa viumbe kuishi huko. Lakini pia sayari inaamini kuna sayari nyingine zaidi ya hizi 8 zilizopo katika mfumo wetu wa jua. Hivyo katika hizo sayari zingine zilizo mbali nje ya horns 8 zinazotuzunguka kuna uwezekano ndio wanapotokea hao viumbe wa ajabu Aries. Taasisi iitwayo NASA ambayo ndiyo hasa ilifanikisha wanasayansi kutua mwezini, hivi sasa wanapanga na kuandaa mazingira ifikapo mwaka wa 2030 basi binadamu waende wakaishi huko kwenye sayari ya Mars. Taasisi nyingine ya wanasayansi iitwayo SpaceX wenyewe wana haraka zaidi, wanapanga kuwapeleka binadamu huko Mars ifikapo mwaka wa 2024 tu duniani, na ni sayari ya tatu kutoka jua lilipo, na Mars ni sayari ya 4 na ni sayari nyekundu, haina rangi ya kawaida kama hii dunia yetu. Na tukianza safari kutoka hapa duniani kwenda huko Mars, basi tutasafiri siku 260 mpaka kufika huko. Na kilicho kigumu zaidi ni kutua katika ardhi ya Mars. Bado sayansi yetu haijatupa teknolojia inayotuwezesha kutua katika ardhi ya sayansi ya Mars. Sasa wakati binadamu tunahaha kwenda huko Mars, yawezekana huko ndio kuna viumbe Aries na wengine tusiowajua, na pengine labda wakati sisi hatujajua jinsi ya kutua katika sayari yao, basi wao wameshajua jinsi ya kuingia duniani, na kuna sehemu nyingine nyingi zinaonekana binadamu na viumbe fulani wanaweza kuishi, kama vile mwezi wa sayari ya Jupiter uitwao Europa. Wenyewe una bahari kabisa. Je, Mungu aliumba huo mwezi na kuwekea mpaka na bahari, halafu eti hamna viumbe wanaoishi huko? Hata sayari iitwayo Venus pia ina dalili za uhai. Huko ardhi yake ina maji japo ni kidogo, lakini kunaonekana kuna mazingira yanayosapoti viumbe kuishi. Je, Aries wanatokea huko? Lakini fahamu kuwa ulimwengu ni zaidi ya hizi sayari 8 tulizonazo katika mfumo mmoja wa jukwaa la sayansi. Nakiri kuwa kuna uwezekano wa kuwepo kwa sayari nyingine nje ya hizi zilizopo katika huu mfumo wa jua letu. Kisayansi, jua lililo muhimili wa hizi sayari 8 tuzijuazo ni miongoni mwa nyota zaidi ya milioni 4 ambazo ndio zinaunda ulimwengu huu. Hilo linafanya wasomi waamini kuwa hizo nyota zingine yawezekana nazo zimebeba sayari zingine zikiwa na mfumo wake huko wa kujitegemea. Na kutokana na dhana hiyo, basi inaaminika kuna uwezekano wa kuwepo sayari zingine ambazo nazo zina viumbe hai ambao nao wanaendelea na maisha yao kama ilivyo huku duniani. Na kwa kiwango kikubwa inaaminika kwamba hao Aries wanakujaga huku duniani, basi wanatokea kwenye hizo sayari zingine zilizo nje ya huu mfumo wa hizi sayari 8. Mei 13 mwaka 1989, mwandishi wa habari wa shirika la CBS aitwaye George Knapp alifanya mahojiano na Bob Lies, mwanasayansi aliyedai aliwahi kufanya kazi huko WHO Area 51. Huyo mwanasayansi anasema kuwa miaka hiyo ya 1989 wanafizikia wa Marekani walikuwa wameokota moja kati ya ndege za hao Aries na wakawa wanajaribu kuifanyia matengenezo ili iweze kufanya kazi tena. Kama walifanikiwa au la, bado haijulikani. Lakini dunia inazidi kutawaliwa na hofu kuwa labda kuna siku binadamu tutatawaliwa na hawa viumbe wa kutisha toka nje ya dunia. Jibu linapatikana lini? Haijulikani. Binadamu anabaki na hofu ya kesho yake. Hii ni Silas TV Online. Unaweza kulike, kushare, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu ili kuweza kupata simulizi kwa wakati, shuhuda na matukio mbalimbali. Asante.